God Rock Media. Pata habari za kimataifa kwa mengi, tafadhali subscribe. Donetsk inapatikana katika taifa la Ukraine. Taifa hili mpaka sasa hivi linapitia wakati ambao ni mgumu sana, hasa mashambulizi makubwa yanayotoka katika taifa la nchi ya Urusi. Hata hivyo, mpaka sasa hivi kinachoendelea ni kwamba bado Urusi ameonyesha kuwa na uwakilishi ambao ni mzuri sana wa kimahakama. Mahakama yake ipo katika maeneo hayo ya Donetsk, na mpaka sasa hivi bado mambo ya uwakilishi wake kimahakama yanazidi kuendelea. Kitu ambacho Urusi imeweza kukifanya katika mazingira hayo ni hiki hapa, ni kwamba mtu mmoja ambaye anaitwa Aiden anatoka katika taifa la Uingereza amefanya jambo ambalo linaonekana ni ushirika na jeshi la Ukraine na mwisho wa siku kuweza kusababisha familia yake kuingia katika taharuki ya kumtafuta na kuja kugundua kwamba alikamatwa na jeshi la Urusi mateka na kuweza kuhukumiwa kifo moja kwa moja cha kuweza kunyongwa. Mpaka sasa hivi kunyongwa kwake kunaonekana ya kwamba ni kutokana na sababu tu ambayo inaonekana alishiriki na jeshi la Ukraine kuweza kupambana na wanajeshi wa Urusi, huku ikionekana ya kwamba haukuwepo mkataba wala makubaliano ya aina yoyote ile yanayoonyesha kwamba basi wanajeshi wa Uingereza wanapaswa kuweza kushiriki katika vita hiyo. Taarifa hii ni kutokana na kile ambacho kimeripotiwa na DW, lakini pia Al Jazeera pamoja na BBC. Mimi naitwa Laban Jafet Mkanda. Hii ni God Rock Media. Asante kwa kuichagua. Share na marafiki wapatie taarifa hizi hapa ili wabaki sehemu hii hapa. Usahau pia comment. Bye bye mpaka wakati mwingine. Kwaheri.